We can make differences. Manake tunaweza kufanya tofauti. Haleluya. Au andika kichwa cha habari neno weka alama tofauti. Weka alama tofauti. Weka alama tofauti. Unaweza kuweka alama tofauti katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza kuweka alama tofauti katika maisha yako. Wakati Abili na Kaini walipopata fursa ya kutoa sadaka kwa pamoja, Biblia inazungumza sadaka ya Abili ilikubaliwa, lakini sadaka ya Kaini ilikataliwa. Na baada ya sadaka ya Kaini kukataliwa, Kaini aliibuka na dhambi ya uuaji na akamuua mdogo wake. Na baada ya kumuua mdogo wake, manake laana ya Mungu ikawa imemkalia katika maisha yake na kumuona ni kama mtu ambaye alikataliwa kiasi kwamba aliondoka kwenye familia yake na kwenda sehemu nyingine. Lakini kuna kitu Mungu alikifanya ambacho ni fumbo au ni kitendawili cha agano jipya katika nyakati tulizonazo mimi na wewe. Mtu yule yule aliyekosea, mtu yule yule aliyetenda dhambi, mtu yule yule aliyekataliwa, mtu yule yule ambaye Mungu alimkataa, lakini baada ya kilio, Kaini alipoanza kulalamika mbele za Mungu, akamwambia Mungu, Mungu, umeniwekea adhabu kubwa sana inayopitiliza katika maisha yangu. Na kila mtu atakayeniona au watu watakaponiona wataniua. Biblia inazungumza kwamba Mungu aliweka alama juu ya maisha ya Kaini ili kwamba kila atakayemuona asiweze kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mtu yule asiweze kufa. Na akaondoka akaenda kuishi maeneo mengine, lakini hakufa na wala watu hawakumuua. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na alama ya tofauti ambayo Mungu aliiweka kwenye maisha ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulioko mahali hapa ni zaidi ya Kaini. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe umekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Umekombolewa kwa uokovu wa Mungu mwenyewe. Katika maisha yako Mungu kuna kitu alikiweka kama alama ya ushindi katika maisha yako. Haijalishi namna ambavyo umezaliwa, haijalishi maisha unayopitia sasa hivi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna alama. Haleluya! Na zile alama Mungu ameziweka ndani yetu ili tutengeneze tofauti za maisha yetu. Hauwezi kuleta mabadiliko ya aina yoyote juu ya maisha yako isipokuwa umetengeneza maisha tofauti. Haleluya! Lazima uwe na hali fulani ya tofauti ili uweze kujitofautisha na watu wengine, ndipo mabadiliko tofauti yataingia katika maisha yako. We can make a difference. Haleluya. Tunaweza kutengeneza tofauti ya maisha yetu. Mungu wakati anaumba ulimwengu, unisikize vizuri. Wakati Mungu anaumba ulimwengu hapo mwanzo, Biblia inasema kwamba mwanzo kulikuwa hali ya nchi au dunia ilikuwa ni utupu, ilikuwa ni ukiwa, ilikuwa ni giza, hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Watu wote walikuwa ni giza au ulimwengu ulikuwa giza, lakini Mungu akasema tufanye kitu cha tofauti. Wakati anamuumba mwanadamu, Mungu alikuwa anatafuta kitu cha tofauti. Yaani kitu gani cha tofauti ambacho kitazaliwa kitengeneze mazingira mengine tofauti. Haleluya. Tunatakiwa kutengeneza tofauti. Tunatakiwa kuweka alama tofauti. Tunatakiwa sisi wenyewe tuwe tofauti. Hauwezi kuwa Mkristo kama maisha yako saa hii unayoyaishi, majirani zako na jamii yako unayoishi nayo inafanana na wewe. Manake ili uwe Mkristo, alama ya Ukristo lazima ikae ndani ya maisha yako. Biblia inasema hapo mwanzo, wakati Ukristo uliitwa hapo kwanza kwenye mji mmoja unaitwa Antiokia. Wanafunzi wa Yesu walipoingia ndani ya ule mji, wakaanza kutenda matendo fulani, wakaanza kuishi maisha ya aina fulani. Walipoanza kuishi yale maisha, walipoanza kuhubiri, walipoanza kuleta matokeo ya yule Kristo ambaye walimpokea kwenye maisha yao, ndipo jamii ikaanza kujiuliza, hawa ni akina nani? Biblia inasema kwamba wanafunzi wa Yesu hapo kwanza waliitwa Wakristo Antiokia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Maana yake wakaanza kuona tofauti ya wanafunzi wa Yesu na maisha yao binafsi. Haleluya. Unisikilize vizuri. Haiwezekani kwamba uwe ni Mkristo wa kawaida mwenye maisha ya kawaida na ukamfanya Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wakati upo katika hali ambazo jamii nyingine zote zinaishi kama jinsi unavyoishi wewe. Wewe unatakiwa uwe tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unatakiwa uwe tofauti. Unatakiwa usifanane. Haleluya. Usifanane. Kuna vitu ambavyo tutafanana na wenzetu kwa sababu sisi sote ni binadamu.
Wote tunakula, wote tunavaa, wote tunafanya vitu vya aina fulani fulani, lakini tunapokuja kwenye Ukristo kuna kitu kinabadilika. Message ya Yesu Kristo tangu mwanzo, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, message iliyopo ndani ya Biblia, tunapozungumza habari za uokovu, tunazungumzia habari za ufalme wa Mungu. Na tunapozungumzia habari za ufalme wa Mungu, ufalme wa aina yoyote lazima uwe na utamaduni wake. Haleluya. Lazima uwe na utamaduni. Leo kuna vitu ambavyo unaweza kumtofautisha Mnyarwanda na Mtanzania. Kuna vitu ambavyo utamtofautisha Mtanzania na Mkongo. Kuna vitu ambavyo utamtofautisha Mkongo na Malawi. Kuna vitu ambavyo utamtofautisha Malawi na Mzambia kwa sababu ya utamaduni wanaoishi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimwona mtu anasema, huyu hapa, huyu ni Mtanzania, huyu hapa ni Mchaga, huyu hapa, huyu ni Mpare, huyu ni Mwaya, huyu hapa ni mtu wa namna gani? Kwa nini? Kwa sababu kuna vijitabia, kuna tabia ambazo zimebeba ile kacha, zimebeba ule utamaduni. Na Yesu Kristo alipokuja duniani, alipoleta message ya ufalme wa Mungu, alileta message ya kacha, alileta message ya utamaduni. Manake Ukristo ni utamaduni, Ukristo ni ufalme, Ukristo sio dini. Ukristo ni ufalme wa Mungu ambao unajitegemea na una tamaduni zake, una mila zake, una original zake, una moral zake, una kila kitu cha kwake chenyewe. Maana ni ufalme unaojitegemea, na wanaoishi ndani ya ufalme huu ukiwatazama unasema hawa ni watoto wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwaka wa 2020 ni mwaka ambao ni maombi yangu na ni tamaa yangu ya kwamba kila mtu aishi sawasawa na utoto wa kifalme katika ufalme wa Mungu. Usiishi maisha ya kihoehae, usiishi maisha duni, usiishi maisha ya kuonewa, usiishi maisha utafikiri vile haujawahi kuokoka, usiishi maisha ambayo utafikiri haujawahi kukutana na neema ya Mungu. Hapana, unapookoka yako maisha ambayo Yesu Kristo ameyadesign ili wewe utembee nayo. We make differences. Hallelujah. Tunafanya vitu tofauti. Inawezekana tunaishi kwenye ulimwengu mmoja, lakini the way tunaishi sisi ni tofauti na mataifa jinsi wanavyoishi. Maana ifike hatua kanisa la Mungu na mataifa na jamii lazima kuwepo na tofauti. Biblia inasema hivi kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni nuru. Biblia haijasema kwamba ninyi ni kama chumvi. Haijasema kwamba sisi ni kama chumvi. No, no, no. Wewe sio kama chumvi, wewe ni chumvi. Wewe sio kama nuru, wewe ni nuru. Haleluya. Mkristo aliyeokoka hafananishwi na nuru, yeye ndiye nuru. Maana mahali anapoingia kama kuna giza, nuru inafanya nini? Inaingia. Haleluya. Yeye ni chumvi, ni catalyst, ni chumvi. Mahali ambako akiingia hakuna ladha ya aina yote, maisha yake yanafanyika kuwa ladha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkristo ni mtu ambaye akiingia mahali kuna kilio, kuna kilio cha uchumi, lakini yeye akiingia watu wanapona uchumi. Haleluya. Mkristo ni mtu ambaye anaingia kuna mahali kuna giza, kuna giza la magonjwa, akiingia Mkristo magonjwa yanaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkristo ni mtu ambaye amebeba, yeye ni nuru, sio kama nuru. Unapokuwa umeokoka, maana ndani yako umembeba Yesu Kristo, na kama umembeba Yesu Kristo, maana wewe na Kristo mnakuwa kitu kimoja, maana umebeba ile nguvu ya Kristo ndani yako. Wakristo wengi hawajielewi, ndio maana wanaishi maisha duni, wanaishi maisha ya kuonewa, wanaishi maisha ya kulia, wanaishi maisha ya vilio vya aina mbalimbali. Kumbe hawajaelewa kwamba walichokibeba ndani yao ni kikubwa kuliko wanavyofikiria. Haleluya.
Yesu ni jibu la mahitaji yangu, la mahitaji yangu. Nashibishwa na neno, nashibishwa na neno alilolisema, alilolisema. Yesu ni jibu langu, Yesu ni jibu. Sisi watu tukiimba huko, nashibishwa na neno lake alilolisema Yesu. Yesu, Yesu ni jibu langu, na mahitaji yangu, nashibishwa na neno lake alilolisema. Na mahitaji yangu, nashibishwa na neno, nashibishwa na I